Lionel aka Leo the Goal Machine, wengine kwa heshima zaidi wanamuita Masiha, La Pulga, Atomika au muite Atomic Flare. Ni jina linaloongoza zaidi kutajwa kuwa ndiye mfalme wa mchezo wa soka duniani katika historia ya soka. Karibu mtazamaji wa Rabbi TV katika makala fupi itakayoangazia maisha ya mchawi wa soka duniani Lionel Messi. Lionel Andres Messi alizaliwa tarehe 24 Juni mwaka 1987 huko Rosario, Argentina. Ni mtoto wa tatu kati ya watoto wanne wa Bwana Jorge Messi. Lionel Messi ndoto zake zilitaka kufutika alipotimiza umri wa miaka 10 baada ya kupata ugonjwa wa homoni ya kukua. Wanasema kuna binadamu wameumbwa ili kutushangaza sisi binadamu wengine, na ndivyo ilivyokuwa kwa mchawi huyu wa soka duniani Lionel Messi. Baba mzazi wa Lionel Messi alipambana sana ili kumtibu mwanae huyo aliyekuwa anaonesha maajabu mengi kwenye soka licha ya kuwa na umri mdogo. Mungu hakutaka kizazi hiki cha dhahabu kipotee. Klabu ya FC Barcelona iliamua kumpatia matibabu na mnamo tarehe 14 Disemba ikamsajili kiumbe huyu wa ajabu duniani Lionel Messi baada ya kukamilisha tiba yake ya ukuaji wa homoni. Ngoja nikukumbushe jambo. Kabla ya Messi kujiunga na FC Barcelona akiwa na umri wa miaka 6 tu, alikuwa akicheza kwenye klabu ya Newell's. Alifunga magoli takriban 234 katika michezo 176. Baada ya mwaka akiwa katika shule ya michezo ya Barcelona, La Masia, alijiunga na shirikisho la soka la Kihispania Februari 2002 na sasa aliweza kucheza katika mashindano yote na kuanza kujenga ukaribu na wachezaji wakubwa kama Gerard Pique na Fabregas. Lionel Messi kafanikiwa kuchukua tuzo za Ballon d'Or mara 8. Kati ya hizo alichukua 4 mfululizo na pia ana rekodi ya kukusanya viatu vya Ulaya vya dhahabu mara 6. Kiumbe huyu ameshinda mataji 42 yakijumuisha 10 ya La Liga, 4 ya UEFA Champions League na 6 ya Copa del Rey, huku akiwa na rekodi ya kufunga magoli mengi akiwa na FC Barcelona magoli 674. Kama mchezaji wa timu ya taifa ya Argentina, Messi alishikilia rekodi ya kuwa mfungaji bora wa muda wote wa kikosi hiko. Aina ya uchezaji wa Lionel Messi wengi humfananisha na Diego Maradona, ambaye alimtangaza Messi kabla ya kifo chake kuwa ndiye mrithi wake, kwani kuanzia aina yake ya uchezaji, kukokota mipira na matumizi ya mguu wa kushoto ni Maradona mtupu. Mchezo wake wa kwanza katika timu ya taifa ya Argentina ilikuwa ni mnamo mwaka 2005, ulimfanya Messi kuwa mchezaji mdogo zaidi wa Argentina kuwahi kucheza katika mashindano ya kombe la dunia. Mashabiki wa FC Barcelona, huna cha kuwaambia kuhusu Lionel Messi. Ni mchezaji aliyewahi kucheza kwenye klabu hiyo kwa mafanikio makubwa mno kabla ya kutimkia PSG. Kitu pekee ambacho Lionel Messi hujivunia katika maisha yake ya soka ni kuchukua kombe la dunia mwaka 2022, ambapo changamoto ya mikwaju ya penalti iliamua Argentina kuwa mabingwa wa dunia. Wapenda soka husema kuwa kama mbinguni kutakuwa na mchezo wa mpira wa miguu, basi mmoja wa wachezaji wa kuwatazama huko ni mchawi wa soka duniani Lionel Messi. Nikisema nizungumze maajabu ya Lionel Messi kwenye soka, sitamaliza kabisa. Sasa wacha nimalizie kwa kusema Lionel Messi ni kiumbe wa ajabu kweli kweli. Makala hii imeandaliwa na kusomwa nami Mwanaidi ya Ramadhan Ali, na hii ni Rabbi TV.